Ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Ukisoma Isaya 56, nakupa hii mistari. Hii mistari nitakiwa nikupe jana, leo tumetembea ili ikupe maarifa siku zote za maisha yako. Isaya 56 mstari wa 7 inasema hivi, kuanzia mstari wa 7. Isaya 56 mstari wa 7 anasema, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Naomba usikilize vizuri Isaya, inanifurahisha Isaya. Sio mpaka kunaenda kwa ajili ya maombi, maombi, maombi. Biblia inasema hivi kwenye Isaya 56 mstari wa 7, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, na kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Makafara yangu, mwambie mwenzako, makafara yangu juu ya madhabahu za Mungu wangu, kwa maana nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Haleluya, haleluya. Wangapi wamewahi kutoa kafara? Hii Biblia itakusaidia hapa kwenye Isaya anaposema katika mlima wangu mtakatifu. Kafara, shetani asikudanganye kama wanaotoa kafara tu ni wale wa kwa shetani. Mwambie mwenzako, uliwahi kutoa kafara wewe? Mwangalie na usoni. Mwambie umewahi kutoa kafara na watoto wako, mkakaa mkatoa kafara ili mubarikiwe. Muulize mwenzako, umewahi kutoa kafara kwa ajili ya biashara yako? Toka umeanza biashara yako? Muulize tu aone kwa nini amekuwa masikini, kwa nini afanikiwi, kwa nini kila analolifanya linakuwa zito, kwa nini akianzisha biashara leo kesho imefilisika. Okay, kwa nini kila siku nawanyooshea wanaofanikiwa vidole, wanaotoa kafara kwa Mungu wao? Je, wewe kafara unatoaga? Eti unatoaga kafara? Na Biblia yetu haisemi ukatoe mtu, haisemi ukatoe damu ya mtu, inasema watatoa ng'ombe, watatoa kondoo, watatoa mbuzi. Maana yake viko vitu vya kutoa. Kwani tunapooa tunatoaga ng'ombe, tunatoaga nini? Si ni ng'ombe? Ukipeleka 500,000 sio ng'ombe? Ukipeleka 1,000,000 sio ng'ombe? Haleluya. Igeuze sadaka yako iwe kafara kwa Bwana. Igeuze sadaka yako inayouma moyoni, ile sadaka unayoipenda, ile sadaka ya pekee, ile ndio inaitwa kafara. Ndio maana wenzetu upande wa shetani wanachagua mtoto wa pekee, wanaenda kumtoa kafara. Na wewe yamkini Mungu anataka uchague kitu cha pekee unachokipenda wewe, ndicho umpelekee Bwana kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya mashamba yako. Hiyo ndio kafara juu ya madhabahu. Na neno la Bwana linasema, nitawabarikia mkitoa, mtafurahi mkitoa juu ya madhabahu. Hivi unajua kwa nini madhabahu zetu zinaonekana hazina Mungu wala hazina nguvu? Kwa sababu moja, hatujazipa manukato ya Mungu. Haleluya! Ndio maana hazina nguvu. Kila siku unamfanyia biashara chuma ulete. Mwenzako anaenda kutoa kule, hela zako zote zinaenda kule. Wanawategea mitego njia panda. Wakiwategea mitego, kila anayepita hela yake hapa iwe inadondoka hapa. Unapita njia panda, hela inadondoka pale. Wakikuangalia, hakuna madhabahu inayoitetea hela yako. Hujawahi kutoa wewe dhabihu wala kafara kwa ajili ya biashara yako. Mashetani wanapata Amina. Kwenye ulimwengu wa roho ziko sheria ambazo ni za ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu ukisoma kwenye ile Malaki 8 kule anasemaje? Mumeniibia zaka na dhabihu. Manake zaka na kafara mumeiba, mumelaaniwa taifa hili lote. Manake hamtabarikiwa kwa sababu mumeiba zaka na dhabihu. Dhabihu ndio kafara yenyewe. Haleluya, haleluya. Unaposikia neno kafara, hawasemi ukatoe damu ya mtu. Manake beba sadaka, mbebe Isaka yako. Isaka anayeuma moyo, Isaka unayempenda wewe. Manake unachokipenda wewe kipeleke kwa Bwana kwa ajili ya ufungulivu, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya kuinuliwa, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya mifugo. Lazima neema itatembea, lazima baraka zitainuka. Inuka, funguka, funguka, funguka. Usililie kila siku. Usione watoto wa wenzako wamebarikiwa kila siku. Inawezekana kwake aaminie. Hata wewe kwako inawezekana jinsi ulivyo. Sikiliza nikwambie, kufanikiwa sio elimu, kufanikiwa sio akili, kufanikiwa sio maarufu. Kufanikiwa ni bahati kutoka kwa Bwana, ni bahati. Ndio maana mwingine hajasoma, lakini neema ya kufanikiwa anafanikiwa. Haleluya kabisa. Hii neema Mungu ameiachilia kwako. Elimu inakusaidia namna ya kuishi na mafanikio, namna ya kuishi inakusaidia sana, namna ya kutanuka elimu inakusaidia, lakini kufanikiwa ni bahati ambayo inatoka kwa Bwana. Neno bahati manake ni kitu kinachotoka kwa Bwana, ni upendeleo kutoka kwa Bwana. Ili Mungu akupendelee, lazima na wewe umpende kwanza yeye, umtafute yeye kwa gharama zote. Biblia inasema tangia enzi za Yohana ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Umesikia? Hiyo nguvu yako ndio itakayomkamate Mungu. Haleluya. Huwezi kumkamata Mungu kinyonge. Mwambie mwenzako, Mungu hakamati kinyonge. Ufalme wa Mungu haukamati kinyonge.